Yeah.
Back up. Yeah. Sasa zingine nikachekesha hamna backup. Hapo huko mnacheka kwa sauti, sauti ya kwanza. Ya pili. Key gani unachekea? We, unacheka kwa key. Wewe fundi mitambo, hiyo roho. Yoyote ashike key, nacheka kwa key. Cheka wote. Lazima uwe professional. Hallelujah. Chekeni kwenye key, hallelujah. Yeah. Watu wa kapela wamefanya vizuri sana hapa. Ila mtindo wa kutishiana uishe. Mnatishiana ya nini? Msauti mkubwa, yule kama ananiambia sifa au hebu shika na mimi nalipizia. Sasa umeshika haraka haraka unasikiaje? Unataka nishika vizuri. Ngoja. Oh. Si, hiyo ni si. Hey, hey.
Oh, to Jesus I surrender. Oh, to Him I freely give.
I will never. Sasa Yesu alipotokea, mwambie jirani yako Yesu alipotokea. Nafikiri kuimba mchezo. Subutu. Najua ukija serious kwenye kuimba huwezi kuolea hapo, utachukua kitambaa huko nyuma. Lakini sisi we will be comfortable comedian yenu na kwa watu kwenye mic, we don't care. Sorry watu wakubwa, shikamoni watu wazee. Msimlaumu mzazi wangu, ndo akili zangu. Nipo mzima kabisa, namshukuru Mungu nimeokoka vizuri tu. Nimeokoka asilimia 90 na ngapi sijui. Hizo zilizobaki umwachie Yesu anirekebishe. Wewe. Kuokoka asilimia zote. Lazima Yesu awe amefanya kitu ndani yako. Wewe mchezo ni? Wewe shehe. Na Yesu akifanya kitu ndani yako, unaweza hata kumwimbia wimbo mzuri kabisa na wish kwamba unataka ufanane naye kwenye kila kitu. Anapozaliwa, alipozaliwa mpaka maisha yake ya ukubwani yote unataka ufanane naye. Kwa hiyo unamwambiaga Yesu, nataka kufa, nataka kufa, nataka kufa, kufanana nawe Bwana Yesu, nataka kufa, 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 kufa. Na wote huku wanataka Mtu anataka afanane na Yesu, alafu anaimba wimbo wa kuabudu, alafu anaanza kukataa kile ambacho anakiomba kupitia wimbo. Ushawahi kuona hizo? Jesus, I love you. No, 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 yeah. I love you, Jesus. No, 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 no. I say, bless me, Lord. No, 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 no. Bless me, oh Lord. No, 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 no. Yaani hata malaika walioshika vikapu vya baraka wanakuja, bless me, vikapu viko. Ukifika no, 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 wanarudi. Na mpaka unamaliza wimbo, nakwambia malaika hoi. Alafu mbaya zaidi usikute ulikuwa unaomba muda mwingine hata kwa kilugha, utafikiri hata Mungu eti alikuwa hakuelewi. Unamtafsiria Mungu. Jesus, I love you. Yesu nakupenda. Tupiganie. Tunaongea lugha zote. Unajua kuna malaika wa kila lugha. Sasa unashangaa anakuja malaika wa Kisukuma, anakuja malaika wa Kiingereza, wakimaliza nao hoi. Oh, wanaanza kukusanya yale maombi. Hey, wewe wa Kiswahili leta. Wewe anakuelewa kutaka kuwa kama yeye, amezaliwa. Na unataka uzaliwe uwe kama yeye. Where to go? Hallelujah. Mwambie jirani yako hallelujah. Mtu mmoja aseme amen. Nimesema mmoja. Mmoja. Sinaona, unajua kuelewa. Kuna tofauti ya kuelewa na kufanyia kazi. Unapoambiwa fanya hivi, Mungu anakuambia fanya hivi, fanya hivi. Mimi naambia mtu mmoja aseme amen. Hapo utakuwa unafanana naye kweli? No, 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 no. Basi, ni mkigusiwa kidogo tu mnaachia yote ya baadaye nyingine. Hii nayo ni kazi hii. Waje hapa uje upigwe, unafikiri kama ni kazi rahisi. Ukimhitaji Yesu yoyote inawezekana. Lolote kufanya inawezekana. Kufanana naye tu wala sio shida. Na mimi enzi za utoto wangu nikiamuaga kufanya kitu direct ni hivi ni hivi. No changing. Roho ya Kiingereza shindwa. Ngoja kwanza. Kiingereza nilikuwa na pesa moja Kiingereza, hata hapa project ikizima wimbo wenyewe ni wa kuabudu. Tuanze tu Jesus, hallelujah, hey. Na ili upotezee unaanza tu kunena rika rabase rika rika ruka juu ruka juu ruka. Project ikizima mchezo. Jamani, tujifunzage hata hizo lugha zingine, si ndio? Si ndio watumishi? Lugha hizi ukijifunza hata unakuwa umefanana hata na Yesu ambaye anaongea na kila mtu kwa lugha yake. Sio unaitwa hata kwenye interview Kiingereza hujui, alafu unaanza baba nateka ofisi ya kwako. Nateka walinzi, shindwa. Unateka ofisi ya kwako hiyo. Nakamata lugha jifunze. Na hasa nyinyi waimbaji mjifunzaje lugha afu mnabaki tu nimetembea kote siku zote huko upanga tu hapo. Wewe unafikiri Yesu utasikia leo yuko Yerusalemu, leo si yuko wapi, leo si yuko wapi. Unafikiri alikuwa hataki kwamba kukaa sehemu moja akamwambia njooni hapa. Alikuwa anatafuta exposure. Makofi kwangu. Exposure. Amefika mbali. Exposure ni nini kwanza nimesema pia. Kutamka neno hujui. Nafikiri mchezo. Ukiwa na utafakari, ukiwa na utayari kusikia, Mungu anakufanya uwe kama yeye. Anazaliwa tu ndani yako, unakuwa vizuri vizuri. Mpe Bwana makofi. Hallelujah. One more thing I want to tell you today, kwamba Mungu ni wa upendo na ana uwezo wa kufanya kitu chochote. Mimi namtafakari sana Mungu kwamba kwa nguvu zake Akiamua hata kule mbinguni anatoa ule moto wote. Afu anaweka mabarafu. Na bado watu watateseka. Ushe kukaa kwenye friji wewe. Sasa pata picha yule tajiri ambaye alikuwa anamtesa jamaa. Alikuwa anamtesa nani? Lazaro sijui. Lazaro eh? Kazi tu Facebook muda wote kujua hata Lazaro kama Lazaro. Angekuwa anakuambia yule tajiri, Ibrahimu, naomba kahawa. Chezea baridi. Wewe kuna vitu. Yaani Mungu ana uwezo. Wewe mbinguni huko muda wote moto unawaka ile joto, unategemea malaika wa kupepea muda wote aache mzigo aanze kupepea. Anatoa tu ile moto anaweka baridi. Unasema eti oh, ule barafu inaumiza, vitu vingine haviumizi wewe. Eti wasemaga wengine eti oh, mapenzi yanaumiza. Supu tu. Mapenzi yanaumiza. Wewe pasa Sam, ushakujigonga kwenye kona ya kitanda wewe. Kidole cha mwisho. Eti mapenzi yanaumiza. Ushakujigonga kwenye kona ya kitanda. Kwanza hata sauti ile ina mute. Ni kama vile kwenye kona umeambiwa hivi, yani acha. Kwenye kona. Au kuna vitu vinauma, sio mapenzi. Tena haya duniani hayaumi hivyo wewe. Ukampa ule muuza machungwa chungwa la 200, ukampa 10,000 hapo basi ikaondoka na chungwa hujachukua. Inauma. Haleluya, sema inauma. Umekumbuka mbali kweli. Gongo la Mboto. Kule ni mbali. Na wewe mbinguni mbali, lakini Gongo la Mboto ni mbali kuliko hata mbinguni. Gongo la Mboto na Mbagala. Mimi sitaki kabisa kwenda kule. Hata Yesu kama siku kama angekuwa anataka kwenda kule. Gari inajaa mpaka kondakta anapanda boda boda. Yaani anapanda kule, mimi siwezi kwenda. Bora niimbe tu Yerusalemu sio Gongo la Mboto baba, ninatamani no. Wewe muda wangu hujaisha na sweti hapa, kusimama hapa si mchezo. Jamani, hamna shida, ameniambia nusu saa tu imebaki. Kwa hiyo tutamalizia masaa mawili yaliyobaki. Haleluya. Yes. La mwisho kabisa usiku wa leo, wakati tunaenda kujifunza na Yesu akizaliwa ndani yetu kwenye Christmas rally, japo sijui maana yake rally, si rally. Hebu ni rally, ni rally. Hiyo hiyo. Naamini wengi hapa hatujui, tumeshabikia Christmas rally. Uliza maana ya rally, si rally. Sasa mimi naichukulia tu kama rally. Ukiwa kwenye track yako, usikubali kitu chochote kikutoe kwenye njia yako kuu. Yaani mimi ni comedian, hata aje nani nabaki hapa. Ukiwa na kipaji chako chochote, ukiwa na kitu chochote ndani yako ambacho Mungu ameweka, kwa sababu Biblia inasema as each one have, si nasemaje? As each one have been given a gift, use it to minister to each other. Si ngapi ile? Nimeshika, nakumbuka, rohoni nakumbuka. Tumieni vipaji kuhudumiana ninyi kwa ninyi. Amen. Niseme tu kwa namna hiyo, ukifanana na Yesu unaweza kufanya chochote. Me, I can sing, I can play kidogo piano kidogo, I can do many things, but namshukuru Mungu kwa ajili ya hivyo vyote. Amen. Kupitia hata comedy pia sasa hivi nahubiri kama hivi. Hallelujah. Yeah, jitofautishe pia. Ukiwa na kitu chako chochote, ukiwa unaenda kuzaliwa kabisa na Yesu, jitofautishe kuwa tofauti kama Yesu alivyozaliwa tofauti. Unajua kuna tofauti ya kondakta wa gari na kondakta wa kwaya. Japo wote ni makondakta. Sasa huwezi kufika kwenye kwaya ukaanza, sauti ya kwanza yeah. Ya pili. Ya tatu yeah. Ngumu, lakini wote ni makondakta. Hii hapa nyeupe. Akati gari lenyewe lina marangi kibao, nyeupe hii hapa.
Hauwezi kufanana na mtu kwa sababu umeumbwa kwa kipekee sana na tofauti sana. Haleluya. Jitofautishe. Na wa kwaya naye aende kwenye gari kama kondakta. Watakushangaa. Haleluya. Mwisho kabisa nilikuwa naambia hata usiku uliopita ule wa Night of Encounter, ukiwa unamuomba Mungu uwe open kwamba Mungu nahitaji mwaka huu unapovuka na kuingia mwaka mwingine nifanye hiki na hiki na hiki, sijakamilisha hiki na hiki na hiki na hiki, nitie nguvu na ufanye kweli. Kuna mwingine alikuwa anamuomba Mungu kwa siri. Amependa msichana wa Kiislamu afu amwambii Mungu. Kampenda wewe, kampenda wewe, akaanza kumwombea abadilike awe Mkristo. Hakumwambia Mungu kama ana mpango wa kumuoa, hakumwambia, akamwambia Mungu, this is confidential procurement and supply. Lililokuja hilo hilo tu bwana, hizo lugha zingine. Amemuomba Mungu, amemuomba Mungu, amemuomba Mungu. Kufika mwishoni msichana akabadilika. Akabadilika akawa sister. Hata ingekuwa ni wewe. Huo ulikuwa ni mtihani. Unajua kuna mitihani mingine ni migumu, lakini huo mtihani ulikuwa ni mtihani mmoja mgumu kabisa. Unajua kuna mitihani mingine hata ya shuleni ambayo tunaifanya kila siku. Unaweza kufanya mtihani mpaka unamwambia Mungu, huu sio mwalimu mbariki, huu shuka saisha mwenyewe. Na hata kama ikitokea ukifeli unaambia Mungu, hata pale ingekuwa ni wewe. Ule mtihani upo vile ungefanyaje? Usijifananishe na Mungu. Mungu hadhihakiwi na kitu chochote. Muombe tu kwa bidii, kuwa na moyo wa subira, naye atakusaidia. Amen. Tumalizie kwa zawadi ya wimbo mmoja, naomba dakika mbili, najua muda umeniishia. Naitwa Frank Mathew kwa majina, nipo National Institute of Transport NIT, na chukua degree ya Accounting and Transport Finance. Pia naendelea kusoma Sound Engineering, pia na vingi vingine vingi. Bwana awabariki. Tumalizia kwa wimbo. Amen.